Wewe ni mfuatiliaji mzuri wa KTV, baki na sisi, subscribe au unaweza ukalike, ukaweka na comment, ukashare kwenye WhatsApp, Instagram, kwa karibu na sisi kutoka Ileje Songwe.
Walemavu wana mahitaji maalum. Serikali yenu inajitahidi sana kuwekeza miundombinu ya kufaa itakayotumika na hawa watoto wetu wenye walemavu ambao wana mahitaji maalum. Shule zetu mtaona tunaanza kuzigeuza, hata kama ilikuwa ya zamani tutakuwa tunaigeuza iweze kutumika, miundombinu iweze kutumika na watoto wetu, vyoo, njia za kupita, lakini hata vitendea kazi kama usafiri kama hivi baskeli na hata vitu vya kujifunzia na kusomea tunavyo. Huyu hapa mwalimu ndio mratibu ambaye anaratibu katika wilaya juu ya hawa watoto walemavu. Kwa hiyo kwa serikali hii hakuna kitu kilichopungua kwa ajili ya kuwajali hawa watoto, ikiwepo hiyo miundombinu na vyombo vya usafiri. Sasa kwa hafla hii fupi ninapenda nikabidhi rasmi kabisa baskeli kwa mtoto wetu. Jina mtoto wetu anaitwa
Martin Gabriel.
Martin. Baskeli hii. Lakini kama mlivyoambiwa, baskeli hii ni miongoni mwa baskeli 15 ambazo tumezipata, lakini bado tunaendelea kuleta baskeli zingine na vitendea kazi vingine. Lakini pia matibabu, hatuachi kwenye matibabu, watapata matibabu na haki zao kama walivyo watoto wengine. Kwa hiyo mama ambaye unamlea mtoto nakupongeza sana, chifu nasikia unamlea mtoto nakupongeza sana. Endeleeni kuwa na moyo huo, nyinyi viongozi, endeleeni na moyo huo kuwaelimisha na wengine, wasiwafiche watoto majumbani. Huyu ni mtoto kama mtoto mwingine. Tumeelekeza kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza hawa watoto walemavu wenye mahitaji maalum kwa haki hizi wanazopata elimu, anaweza akawa kiongozi mkubwa au mfanyakazi mkubwa, na tumeelekeza waajiri wote kuwa anatenga nafasi za ajira kwa ajili ya watoto walemavu au kwa ajili ya vijana walemavu. Kwa hiyo akisoma darasa la 7 aende form 1. Form 1 mpaka form 4 bure. Form 5 mpaka form 6 anasoma. Akifaulu, na wanafaulu sana, anaenda chuo kikuu. Na chuo kikuu kote atakutana na miundombinu ambayo inafanana kama aliyotoka nayo shule za msingi. Jitihada hizi ni za serikali, sio hapa tu tunazifanya. Kwa hiyo useme huko ataenda kukutana na kikwazo, hapana. Watakuwa na mabweni yao hata chuo kikuu, miundombinu yao, barabara zao, baskeli, kila kitu na masomo vizuri kabisa, ili kumwandaa apate ajira kama wanavyopata watoto wengine.
Mtazamaji wa KTV, asante kwa kutufuatilia, na tulijaribu kufuatilia kwa kina, tukajaribu kufuatilia mazingira ambayo anaishi mtoto huyu Martin ambaye anasoma katika shule ya msingi Ikumbilo. Mazingira yake ni changamoto sana, lakini tulijaribu kufuatilia na kuangalia jitihada gani ambazo serikali inafanya, tukapewa majibu ambayo yaliridhisha kwamba kuna mpango muhamisha kutoka shule ya msingi Ikumbilo kumpeleka shule ya msingi Ilulu ambayo ni sehemu ya shule maalum ambazo zimeandaliwa katika halmashauri ya wilaya Ileje. Basi usisite kusubscribe ili uendelee kupata kile kinachojiri kutoka KTV. Asante.